Jiunge nasi hapa hapa Rombo Mission.
Rombo Mission TV.
TUTAPATAJE KUPONA TUSIPOJALI? Paulo anaanza kueleza wenzake, Wayahudi wenzake, lakini ujumbe huo ni wetu, ni wa wanadamu wote, kwa sababu Kristo hakumfia mtu mmoja. Kristo hakulifia taifa la Waisraeli. Hata hivyo, baada ya kuwa wamemkataa, baada ya kuwa wamemuona kwamba mambo yake hayakwenda vizuri, walitegemea wapate mfalme atakayewatoa katika utawala wa Kirumi, lakini amekuja yeye anasema ana ufalme mwingine wa ajabu hivi ambao haukueleweka. Paulo naye akadharauliwa alipoukubali ujumbe wa Yesu Kristo. Yeye akiwa anaenda Dameski kwenda kuwaua wale ambao waliupokea ujumbe wa Yesu Kristo, akakutana naye njiani. Anapokutana na Yesu Kristo anamwambia, sasa sikiliza, nimeusoma moyo wako, nimeuelewa. Unachokwenda kufanya moyoni mwako, unajua unaenda kutenda jambo jema linalonipendeza mimi, lakini kimsingi utendaji huo hautakuwa sahihi. Sio kwenda kuwaua watu, ni kuwafundisha watu kweli yangu. Nenda kwa Anania, atakusaidia, atakuelekeza cha kufanya. Rafiki zangu, ujumbe huu kwanza uko kwetu. Tunapozungumza hapa, Yesu Kristo amefunuliwa kwetu. Tumeusoma ujumbe kwa wale waliothibitisha, waliokuwepo, wale mitume wake. Baada ya kuusoma na kuuthibitisha, tunaambiwa, je, sisi itakuwaje tusipojali wokovu kama huo uliofunuliwa kwetu? Nataka kwenda kutoa mifano michache na nichukue watu wachache katika Biblia kama vielelezo vya maisha ya Mkristo na ni namna gani tuweze kuishi, tuweze kuwa salama na kumwelekea huyo aliyetuletea wokovu huo ambao tumesomewa mafungu hapa. Hata wakati wa sadaka tumeletewa fungu ambalo ni la pekee, Yohana 3:16. Hilo fungu lina masomo ya kutosha hata ya siku tatu nne, fungu peke yake hilo, kwa sababu hiyo kwa jinsi hii ina ujumbe mwingi hapo ndani. Huyo aliyekuja akatufia msalabani, akauacha uungu, akauvaa binadamu, aliyemtumia Paulo kuwahubiri Wayahudi wenzake. Tuchukue ujumbe huo, lakini tuje na watu kama wane hivi ambao watusaidie sisi kuelewa tunapaswa kuishi namna gani. Watu wa kwanza ambao nawaleta kwetu ni malaika. Ukisoma kitabu cha Yuda, malaika wanaelezewa vizuri kwamba wale malaika ambao walikaa pembeni wakisubiri vita ya Yesu Kristo na Lucifer, kusubiri atakayeshinda ili wawe upande wake, wale waliokuwa neutral na waliojiunga upande wa Lucifer kupambana na mkombozi wao, kupambana na muumbaji wao, hao walitupwa hapa duniani, na ndio mapepo yanayosumbua wanadamu. Na ndio maana ukisikia Mkristo anasumbuliwa na mapepo, kuna mambo hayako sawa. Maana Mkristo hapaswi kuwa na mapepo. Hao ndio malaika ile theluthi moja ambayo tunasoma katika kitabu cha Ufunuo, waliotupwa chini na yule joka, ndio wanasumbua ulimwengu huu. Lakini hukumu yao inakuja na wao wataungua katika moto. Sasa anasema kwa kutokujali kwao walipaswa kuwa upande wa muumbaji. Lucifer alipoamua kuasi, kwa hivyo wakaamua wengine kuwa katikati wakisubiri, anasema atakayeshinda bana tutajiunga naye. Sasa kama na mimi naye kuja kwa Yesu Kristo niliyekuwepo hapa kwenye cinematography bado sijachagua kuwa upande wa Yesu Kristo, iko siku mambo hayatakuwa kama yalivyo. Uhuru nilionao wa kuchagua utakuwa haupo. Ni vyema nichague leo niwe upande wake halisi. Hao malaika wakatupwa kutoka mahali pema, wanaishi hapa, wanaleta shida kwa wanadamu kwa sababu wao wanajua hawataokolewa tena, na ndio maana wanasumbua wanadamu, na wakati mwingine hata wanachangia kutuchanganya katika kumjua Yesu Kristo. Lakini Mtu mwingine ambaye tunapaswa kujifunza juu yake asubuhi hii kuelekea mchana ni Hawa, mama yetu, mama wa mataifa. Hawa amepewa maelekezo yote na Mungu wetu. Tunaona sura ya pili maelekezo namna atakavyoishi. Lakini kwa sababu ya tunda tu, kwa sababu ya tamaa ya tunda lile, kwamba lafaa kwa maarifa, Mungu aliposema hakika mtakapokula mtakufa, utasoma sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Yeye alipoambiwa na Lusifa kwamba hakika hamtakufa, akaamua kukengeuka, akaacha kufata maelekezo ya muumbaji wake aliyekuwa anakuja kuabudu nao. Unajua, Adam na Hawa ndio walihubiriwa na Mungu mwenyewe. Kila wakati wa jua kupunga alikuwa anakuja kuwa nao, ndiye alikuwa anawafundisha. Hata sabato ya kwanza kabisa baada ya kumaliza uumbaji alikuwa na watu wake, ndiye alikuwa mhubiri, ndiye alikuwa askofu, ndiye alikuwa mzee wa kanisa hilo la awali. Hawa akageuka, akasikiliza kiumbe mwenzake akidhani hii sio mbaya sana, hebu ngoja nijaribu. Hivi kweli Mungu alivyosema kweli tutakufa kweli? Kwanza kifo alikuwa hakijui, kwa hivyo alikuwa nadhani ni kitu ambacho kikafanyika tu. Kwa hiyo akajaribu kula tunda, mpaka leo tunakufa. Ila tumuombe Mungu tu tufe kifo kile cha kwanza cha wanaolala katika Kristo. Na kwa udanganyifu aliotoa hapo na kumdanganya mama yetu, leo tunaendelea kuwa na jamii kubwa ya sisi wa Kristo ambao tunadhani watu hawafi. Mungu atusaidie tusome maandiko vizuri. Lakini tunachukua mtu mwingine ambaye anapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Huyu ni Kaini, mzaliwa wa kwanza wa familia hii ya awali. Yeye Kaini ndiye alianza kujifunza namna ya kumtolea Mungu, ndiye alianza kujifunza namna ya kumwabudu Mungu huyu aliyekuwa ameasiwa, yani aliyekuwa ameachwa na wazazi wake. Aliambiwa ni kafara ya mnyama peke yake ambayo ndiyo inaashiria kifo cha mwanakondoo atakayekuja na kuufia ulimwengu, na kwamba dhambi lazima isamehewe kwa kumwagwa damu. Lakini Kaini akakengeuka akasema, mimi naweza nikaleta kile nilicho nacho. Kwanza hata hivyo Biblia inasema leta ulicho nacho. Hayo mafungu ni marahisi, lakini yana ujumbe mzito ndani yake. Hebu angalia hapa, wamejifunza wote, mdogo wake amezaliwa, yuko hapo, wameenda kutengeneza madhabahu, wametengeneza wote madhabahu vizuri, lakini inapofika kwenye utoaji, maana yake ni nini? Sisi wote tumekuja kanisani, tunaendelea kwenda kanisani, tunaendelea kusali, lakini ni wachache wanaotoka wamebarikiwa, waliofuata utaratibu wote wa maelekezo ya kumwabudu Mungu. Sio kumwabudu tu tunavyoona, anaabudiwa anavyotaka yeye. Kaini akadhani naweza nikaleta cabbage nikamtolea, maana mimi ni mkulima, naweza nikaleta karoti. Kwa hiyo akaleta vitu vyake alivyokuwa navyo, akidhani Mungu anapaswa kuchukua nilicho nacho. Utaratibu wa utoaji wa kafara ni mnyama. Aliyekuwa na wanyama ni mdogo wake. Dharau kwamba bwana mdogo ataniambia nini? Siwezi kwenda kumwomba bwana mdogo mnyama, mimi nitatoa nilivyo navyo bwana. Mungu anajua amenibariki, mimi nalima. Kwa hiyo kutoka mashambani nitatoa. Mdogo akabarikiwa, yeye akosa baraka, lakini wote walikuwa wameenda kwenye ibada. Tunapokuja kwenye ibada, tunaposoma maandiko, yanatakiwa yafuatwe yalivyo. Mungu wetu ni wa neema na mwingi wa rehema, lakini pia haki yake inasimama. Hakuna mwanadamu ambaye angekufa kutukomboa, lakini baada ya Kristo kufa kutukomboa, anasema wanangu, kama mmeupokea wokovu wangu, tembeeni katika haki yangu. Kama kweli nimegusa mioyo yenu, basi ninyi mwitikio wenu ni kutenda yaliyo ya haki. Kaini akawekwa alama, akatembea huko na kule, na yeye ndiye mwanzo wa mitara kuoa wanawake zaidi ya mmoja, na wakafata wengine mnaowafahamu kama wanasoma Biblia. Lakini nakuja kuangalia mtu mwingine, unajua ile kutokujali, maanake ni kwamba tayari tumo, tayari wokovu huu tumepewa, upo ni wa kwetu, tumo ndani ya wokovu, na kwa neema ya Mungu tunatembea ndani ya wokovu.
Lakini namna gani tunatembea ndani ya wokovu ina maana kubwa sana na inaleta tofauti kubwa sana. Anakuja mtu mwingine hapa anaitwa Akani. Akani amekuwa pamoja na Yoshua wakiwa ng'ambo ya mto wa Yordani kabla ya kuvuka kuikabili Yeriko. Maelekezo Mungu anamwambia Yoshua, waandae watu wako, waweke wakfu watu wako, kesho mtakapovuka asiwepo mtu atakayechukua vitu vya huko vikatajwa. Kaini akisikia, lakini Kaini alijua hakuna aliyemuona akichukua lile joho, hata hivyo ni joho tu, lakini akalitamani, akalichukua, hakukubali maonyo. Unajua ni rahisi mtu kusema kwamba sisi ni wanadamu wenye dhambi, kwa hiyo tutaokolewa tu. Mungu anajua sisi ni wenye dhambi. Hili limenishinda na anajua limenishinda. Hata hivyo familia yangu baadaye nitafanyaje? Kwa hivyo hili siwezi kulifanya. Siwezi kutoa zaka kamili maana mimi kipato changu ni kidogo. Siwezi kutoa sadaka Mungu anavyotaka maana hata hivyo anajua hali yangu. Lakini nitakapotoka bezi nitaenda nitatoa kamili. Lakini kwa sasa anajua nimeshindwa. Mungu wetu anasema tutapataje kuokolewa? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tusipojali maelekezo baada ya Mungu kutoa kafara yake kwa ajili yetu, tutapataje kupona? Akani akachukua joho akalifukia hemani mwake. Yawezekana mke wake aliona na watoto wake waliona, hatujui kwa sababu hatukuwepo. Lakini adhabu iliyotolewa inanifanya nipendekeze kwamba watoto waliona, mama aliona, badala ya kumkemea mume wake wakafanya fumbo, wakafunika funika, kwamba akawaambia mke wangu hata hivyo hawakuona, msijali. Kwa hiyo akawaandaa akawaweka sawa, hawakusema. Lakini adhabu iliyotolewa, pamoja na kwamba Mungu wetu ni wa rehema, kuna mwisho wa rehema yake. Unapokuwa na nafasi ya kutenda mema, kwa sababu umeyajua hayo ni mema, unapopata kujua kwamba huu ndio ukweli, ukaacha kuutenda ukisema hata hivyo hakuna shida, Mungu, hizi zote ni njia tu. Wakati unakuja wa kukata kauli. Mungu anataka tumwabudu anavyotaka. Bila hivyo swali linaendelea kuja kwetu, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Akani akaadhibiwa yeye, mke wake, mifugo yake, paka wake, kila kitu alichokuwa nacho kikarundikiwa mawe. Na ukisoma huko Yoshua 6:7 ukiendelea, walimrundikia mawe, wanasema mpaka leo kwenye bonde la Akori kuna mawe hayo. Sijasikia watu wanaenda kuhiji huko ili kuona, lakini nasema mpaka leo. Rafiki zangu, yuko mtu aliyekwenda kutafuta punda za baba yake. Ninapomaliza, alienda kutafuta punda za baba yake akarudi ni mfalme. Huyo mtu anaitwa Sauli. Sauli walipoteza punda. Baba yake akamwambia, mwanangu, chukua mtumishi mkatafute punda. Wakati huo Israeli imeasi, imemkataa Mungu kuwa mfalme wao. Wanasema tunataka tuwe na mfalme kama wengine walivyo na wafalme. Nabii Samuel akakazana kusema, jamani, sio vizuri, Mungu wetu ni mfalme wetu. Wakakataa wanadamu hawa. Baadaye Mungu anamwambia Samuel, wakubalie, maana hawakukataa wewe, wamenikataa mimi. Na akawakubalia. Lakini sasa anampataje mfalme? Wakaenda mahali akamtia mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Lakini Sauli alianza kusumbua sana. Alipopata sifa zote akatukuzwa sana na wanadamu hawa. Wanadamu hawa ni waajabu hawa. Hata tunapokuwa tunaongoza ninyi, kuna wakati mnatuinua sana, mnatutia kiburi, na tusipokuwa na akili tutakuwa wapumbavu badala ya kuwa watu wa kumwogopa Mungu. Huyo akatiwa kiburi, akakua, akakua, akawa mkubwa mno, mpaka akaamua kufanya kazi sio ya kwake. Kazi ya kuhani akaamua kufanya. Mfalme anapaswa kuelekezwa na Mungu cha kufanya, lakini hawezi kufanya kazi ya kuhani. Yeye akaamua kufanya, akaona Samuel amechelewa, akaamua kutoa kafara, akaamua kufanya hiyo kazi. Mungu akamkataa. Lakini vituko vya kuonesha amekataliwa Ni wakati Samuel anamwambia Mungu alisema Waamaleki hao waliokuwa wanawazuia Israeli wakija huku waangamizwe wote. Samuel, ukienda huko angamiza wote, usibakize kitu. Lakini Sauli alipokwenda akapiga vita, akawaua Waamaleki, eti akamwacha Agagi mfalme na wanyama walionona, halafu akawaleta kwa Mungu. Unajua, tunapofundishwa mafundisho ya Biblia, neno la Mungu, halafu tukafanya kiburi, tukadhani tunajua kuliko Mungu, muda upo ambao atatuambia Biblia yangu imetafsiriwa kwa lugha zote. Hata juzi nimeshangaa kuona Biblia ya Agano Jipya ya Kikurya bwana. Utashangaa, ni tena ni hatari kuisoma, lazima ukae utulie vizuri. Ni maneno yetu, lakini kuna mambo mengi pale, utulie kabisa. Kwa hiyo Biblia imetafsiriwa kwa lugha nyingi ili watu wasije wakasema hatukusikia au hatukuweza kusoma hiyo lugha. Sasa Sauli amekusanya ng'ombe walionona, kondoo walionona, mbuzi walionona, halafu na mfalme. Sasa najiuliza, mfalme naye alikuwa analetwa kutolewa kafara au mfalme aliletwa wa nini? Au aliletwa awe mtumwa? Sikuelewa. Anapoulizwa na Samuel, umefanyaje? Sema nimemaliza wote kabisa, nimewaangamiza wote kabisa. Alafu anamwambia nini hicho unachosikia? Mbona nasikia kuna sauti? Anasema nilipoona ng'ombe wamenona na nikaona nimletee Bwana. Bwana amesema nenda kaangamize kila. Wewe unasema nilipoona. Hapo ndipo tunapochukua nafasi ya Mungu. Tunamuona Mungu ni kama sisi. Kwa hiyo tunataka kumpima kwenye maabara. Yaani aliona Mungu, nadhani hakuwa ameona hawa ng'ombe. Mungu wetu yuko kila mahali, anajua kila kitu, ni mwanasayansi mkuu kuliko wote. Halafu wewe kiumbe ambaye una miaka 70 tu ya kuishi, unajaribu kumfanyia Mungu kazi. Tunafanya alichosema Mungu tufanye, hatumfundishi Mungu kufanya kazi yake. Kwa hivyo rafiki zangu, tujali mafundisho ambayo tumeletewa. Tujali wokovu ambao Bwana ametupatia. Tujali maelekezo. Nimekuwa nasoma mafungu haya, lakini yawe wito kwetu. Kutoka 19:3 kwenda mpaka 5, Mungu anaeleza, anawaambia wana wa Israeli baada ya kuwa amewaokoa. Na ndiyo maana mchana huu wa leo nasema sisi tumeokolewa. Lakini baada ya kuwa tumeokolewa, Mungu anataka tutembee katika maelekezo yake, sio katika matakwa yetu. Tunasikilizana wapendwa? Tunatembea katika maelekezo, maana amesema pale, anasema angalieni nilivyowatoa katika nchi ya Misri, nikawachukua katika mbawa za tai, nimewaleta huku. Sasa basi mkitaka, mkitii, mtakuwa tunu kuliko mataifa. Sisi ni tunu watu tuliokubali kutembea katika kweli. Sisi ni tunu yake. Kila mmoja hapa anaweza kasimulia alikotoka, maisha yake ya nyuma yalivyokuwa, lakini ametoka huko, leo yuko hapa. Sio maana ya kuwa bezi, lakini leo unashika Biblia, leo unasema unamjua Kristo. Wenzako uliokuwa nao wengine bado hawajamjua, wanakula kila kitu. Biblia inasema msile hiki, wanakula kila kitu. Wengine wanasema ili mradi nisitapike. Hakuna Biblia inasema hilo. Kwa hiyo kwa kutupatia nuru hii ya ajabu, Mungu wetu anatuagiza kutembea katika kweli yake. Tukitembea tofauti na kweli yake, tutakuwa tunajidanganya. Ninawasihi wapendwa, mchana huu tunapomaliza ibada hii, tuone hao walikuwa wote ni wapendwa wa Mungu. Hawa ni kiumbe wa kwanza mwanamke mzuri, mpaka mume wake alipoambiwa sasa huyu hapa, sema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, mzuri. Wakaishi hapo kwa furaha, lakini alipokengeuka Mungu hakuacha kuadhibu. Alimuumba kwa kupenda kwake mwenyewe. Hakuna mahali Hawa alitoka mahali akasema naomba uniumbe sasa. Hakuna. Hata sisi hapa, nani alijua atazaliwa kwenye hiyo familia iliyopo? Mimi sikujua nitazaliwa kwa mzee Matiko. Nilishangaa niko pale, kumbe Mungu alitaka nitokee huko. Kwa hiyo tunamuona Hawa naasi, Mungu anashughulika naye. Malaika aliyokuwa nao kule mbinguni walipoasi hakujali, tupo huko chini. Akishatoa maelekezo, yeye Mungu wetu sio kigeugeu, ni yeye yule jana, leo na hata nini, hata milele.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo TV.
Rombo Mission TV.